Yes, mtazamaji wa Umela Media, habari ni vipi? Ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ukiwa Uganda, Burundi, Rwanda, United States of America, Zambia, Mozambiki na popote pale ulipo duniani, basi nikukaribishe kwa moyo mkunjufu tena hapa sehemu pekee ambayo unakuwa unapata habari za michezo na burudani kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania, lakini vile vile nje ya mipaka ya Tanzania. Na leo ninayo taarifa nzuri kabisa kuhusiana na mechi ya Young Africans dhidi ya Marumo Gallants. Na kabla sija kujuza habari zaidi ni kwamba kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, tambua wazi kwamba umepitwa na taarifa nyingi sana za Umela Media, na hilo usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Bonyeza hilo neno na kwako litasomeka subscribed. Hii itakuwezesha wewe kuwa kwanza kuzipata habari zetu pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka. Sasa kuelekea mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika ambayo Young Africans wanatarajia kucheza dhidi ya Marumo Gallants kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa mnamo Mei 10, ni kwamba mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi ameweza kuwashauri Young Africans mambo ambayo wanatakiwa kuyaepuka pindi tu anapokwenda kucheza na miamba hao wa soka kutoka Afrika Kusini ili kujihakikishia nafasi nzuri ya kuingia kwenye hatua ya fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hatimaye kuweka rekodi mpya ndani ya klabu hiyo na hata kwa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Moja kati ya jambo ambalo Jemedari Saidi ameweza kuambia Young Africans ni kwamba hawatakiwi kuingia wakiwa wamejiamini sana na kuiamini sana performance yao ya hivi sasa. Ni jambo ambalo linaweza likawasahaulisha majukumu yao ndani ya uwanja, na hivyo Rivers United wakaweza kutumia faida hiyo na kutambua kuwa wanaweza kuibuka na ushindi wa moja kwa moja. Lakini vile vile ni wazi kuwa Young Africans hawatakiwi kuruhusu kushambuliwa kwa kasi na Marumo Gallants, kwa sababu kwenye mechi zao za kimataifa msimu huu hawa jamaa wamekuwa ni maninja sana kwenye ufungaji wa mabao bila kujalisha. Kwenye mpira wa kisasa haijalishi ni mtu anacheza ugenini au anacheza nyumbani, matokeo yanaweza kupatikana sehemu yoyote ile. Lakini vile vile Young Africans wanatakiwa kutambua wazi kwamba eneo la muhimu ambalo wanatakiwa kulifanyia kazi na hawatakiwi kufanyia uzembe ni eneo la ushambuliaji. Young Africans wanaonekana wazi kwamba kwenye mechi za kimataifa mpaka hivi sasa ni Fiston Kalala Mayele ndiye anaonekana mchezaji tishio sana ndani ya Young Africans kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa mabao upande wa Young Africans, lakini vile vile hata katika mechi za kimataifa hivi sasa ana mabao 5 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hawatakiwi kumtegemea sana yeye peke yake, inatakiwa kuwa na plan B kwamba mchezaji yeyote anayepata nafasi awe na uwezo wa kufunga. Nakumbuka mechi ambayo Young Africans walicheza na Rivers United pale Nigeria, mechi ya awali kabisa, ilikuwa ni surprise kwa assist za mabao yote mawili kutoka kwa beki. Sasa surprise kama hiyo inabidi endelee dhidi ya Rivers United. Wao wanaweza dhidi ya Marumo Gallants. Wao wanaweza kaja Tanzania wakiwa na target kwamba wanakuja kumzuia Fiston Kalala Mayele, lakini wakashtukia bao linapachikwa na Clement Mzize, au ikashtukia kwamba bao linapachikwa na mchezaji yeyote yule ambaye labda wao walikuwa hawamfikirii kabisa. Kwa hiyo Young Africans anatakiwa kutambua hilo wazi na waelewe kwamba ubingwa unahitaji skills, unahitaji mbinu mbadala na hii maisha yaweze kusonga zaidi. Lakini vile vile ni kwamba Young Africans wanakuja kucheza kwenye ardhi ya nyumbani wakiwa na mashabiki wa kutosha na wanacheza vile vile kwenye hali ya hewa waliozoea. Kwa hiyo wanatakiwa kutambua kuwa ushindi wao utakuwa ni wa muhimu zaidi kabla ya kwenda kwenye mechi ya marejeano pale nchini South Africa au Afrika Kusini, mechi ambayo binafsi naiona itakuwa ni ngumu zaidi kama Yanga wataanza vibaya kwenye mechi ya awali kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Kwa vyovyote vile ni kwamba wa kufanya vyema kwa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa itakuwa ni ishara nzuri kwamba soka la Tanzania linapanda viwango na itakuwa ni faida kwa taifa vile vile. Yote kwa yote, tusubiri dakika 90 zitakuja kuzungumza, ukweli wote utafahamika, na jukumu la Umela Media litakuwa ni kukusogezea habari ambazo zinakuwa zimetokea kwenye hiyo mechi. Nani mjanja, nani mshindi, yote utafahamu hapa hapa. Shukrani za kutosha, bonyeza neno subscribe